Ni matukio matatu tofauti ambayo yamefanywa na kijana anayefahamika kwa jina la Nemes Neckland, ambapo tukio la kwanza ambalo amelifanya ni la kunyanyua pikipiki, ambapo wengi tunafahamu pikipiki ina uzito mkubwa piki, lakini tukio lingine ni la kulala chini halafu pikipiki ikapita juu ya kifua chake mara baada ya kuweka mbao. Lakini tukio lingine ni la kuvuta gari ambalo limefanyika hapa kama ambavyo linavyoonekana. Na kijana huyu tutazungumza naye aweze kutuambia kuhusiana na matukio yake, kwa sababu tunafahamu sio rahisi sana kukuta watu wana uwezo mkubwa hasa wa kunyanyua vitu vizito kama hivi. Sasa tunaye leo hapa kwenye exclusive na ametuonyesha hayo matukio yake, tuzungumze naye tuweze kufahamu, kwa sababu mara nyingi watu wengi wamekuwa wakihusisha tukio hili na mambo ya kishirikina, lakini yeye atatuambia kwamba tukio hili limekaa vipi pamoja na mambo mengine. Mambo vipi?
Poa kaka.
Shwari.
Shwari kabisa sio. Kwa majina yangu naitwa Nemes Robert Sheckland. Kwanza ningependa kusema shukrani. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia pumzi ya mimi kuweza kufanya kile nilichokifanya leo hii, maana pia si kwa nguvu zangu mwenyewe bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Una umri gani na uzito wako ni una uzito gani?
Na umri wa miaka 25 na pia nimezaliwa 97 na kilo 75.
Tuanze kwanza masuala ya kunyanyua vitu vizito, ulianzia wapi au ilikujaje?
Iko ni kipaji. Nilianzia kwenye jimu wa Ngarenaro.
Okay, tuanze kwanza kwa mazoezi haya ambayo umeyafanya. Umefanya mazoezi gani na gani na gani?
Nimefanya mazoezi ya judo, taekwondo, boxing, kunyanyua nyanyua vyuma na mambo mengine ya sparring kidogo ili kunitia ujasiri na confidence ya kupambana na changamoto fulani. Maana kuna changamoto nyingi katika kazi zetu za security. Kuna changamoto nyingi ikiwemo kujaribiwa, mtu kutaka kupima kuwa uko vipi. That's why najiweka fiti kidogo ili kupambana na vitu kama hivyo na changamoto nyingine.
Tumeona leo umefanya matukio makubwa matatu, la kunyanyua pikipiki, kuvuta gari, lakini pia kulala chini alafu pikipiki inapita juu yako. Hebu tuanze kutusimulia matukio yalikuwaje na uliwezawezaje kufanya.
Kiukweli sijui nisemeje au sijui nilekeje wazi, ila ni vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu kanijalia. Kama kunyanyua pikipiki, kweli ni kitu ambacho nilikuwepo sina ujasiri nacho, ila the way ninavyofanya practice zaidi nazidi kupata confidence. Na kulala chini kupitiwa na pikipiki juu ya kifua ni kitu ambacho pia nilikuwepo sina confidence nacho, ni kitu ambacho nilikuwepo nakiona kwa wenzangu. Na mimi nilitamani kujaribu siku moja na mimi niweze kufanya kitu kama hicho. Hatimaye leo hii nimeweza kufanya hivyo, namshukuru Mungu. Kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ni kama vile mlivyoona pikipiki inapita juu ya kifua, na si tukio rahisi kivile watu wanavyodhania. Ni tukio zito. Ukiingia kiundani ni tukio ambalo linahitaji ujasiri mwingi, maana pale kuna kupoteza maisha pia. Ukikaa vibaya, pikipiki ikipinduka vibaya, unaweza ukaumia wewe. Na ukishaumia, kazi zetu hizi haitaki ukilema. Inakutaka uwe vizuri na afya nzuri. Na pia inakuhitaji wewe kidogo umefanya mazoezi kwa sababu ya kukusaidia wewe kama wewe kwa afya yako. Maana kuna ile mtu anakuja labda na kisu sometime, anataka kujaribu. Kama una mazoezi hawezi kumdhibiti. Inahitaji uwe na mazoezi na tekniki za ziada kumdhibiti adui yako.
Tumeona umenyanyua pikipiki. Pikipiki kwa haraka haraka unafikiri na uzito gani? Wa kilo ngapi?
Kwa haraka haraka nikikadiria kwa uzito wa pikipiki Ni kama kilo 250 au 300 kwa haraka haraka, na ni kilo nyingi, si kilo kidogo. Kiukweli watu wengi mwanzo walikuwa wanasema ni mazingaumbwe, lakini si mazingaumbwe, ni vitu halisi. Watu wengi wanachukulia kama mazingaumbwe, lakini si mazingaumbwe, ni kitu halisi. Yaani kwanza inahitaji uwe na mazoezi ya kutosha ili uweze kunyanyua. Pasina mazoezi huwezi fanya kitu kama hicho. Na pia umweke Mungu pia, maana ukishirikisha imani za kishirikina iko siku utaumbuka. Mungu si Asmani, iko siku ataonyesha kile unachokifanya. Inabidi uwe na Mungu ndani yako na imani ya Mungu. Mungu kwanza, alafu mengine baadaye. Na kwa Instagram natumia jina la Nemes Sheklandi, na kwa upande wa Facebook natumia jina la Raines Sheklandi.